Our DCI Njagi, thank you so much. And that good to have a word to comfort somebody. Sababu tukiangalia Senior Dave anaonekana wazi that ako na stress. Acha hivyo anasema that he is undergoing depression. Ajui what is depression, but ako na stress. Lakini umemwambia maneno ya kumtia nguvu ambayo anafaa kujicompose. For now it is time to compose himself, sababu the battle it is there, vita iko na hii vita ni lazima aimalize. Hii vita ni lazima haipigane, hapa hawezi epuka, sababu hii vita si ati anapigana vita ya mtu hapo nje, ati amepatana na mtu atasema ati hii vita yako nitaachana nayo. Hii vita ni yeye imekanyanga, hii vita iko ndani kwake, sababu hao ni wafanyikazi wake wawili, Chambe and Elvis awako. So hii ni kutuonyesha that hii vita ni lazima Senior Dave, hii ni lazima umalize. So this is not the time ya ku lose hope. This is not the time ya kukufa moyo. This is not the time for you to sit down and say that uko na stress. This is not the time yako ya kukaa chini na kuanza kusema that you are undergoing depression. It is your time to compose yourself na useme liwe liwalo, hii vita nitashinda. Na kama Mungu ameweza kukuepusha katikati ya hawa watu, sababu hapa umeokolewa katika tundu la shimo, umeokolewa katikati ya simba, lakini Mungu akaona atumie mbinu yoyote haweze kukuokoa. So the same same God is the one you are going to trust. Mm. The same same God mwenye alikuokoa pale, hata the same God akupe nguvu uweze kupigana vita mpaka uweze kuokoa moyo ya Chambe na Elvis, sababu hao watu wanateseka, hao vijana mahali wako wanateseka. Kitu ya kwanza watateswa sababu ya yule jamaa mko na yeye wao mwenye wanaita brother yake. Kitu ya pili, mateso itaongezeka juu mumeweza kutoroka. So hawa ndio watalipa chenye nyinyi mlikuwa mfanyiwe. Kama mlikuwa mchapo, mjue sasa wale vita imeongezeka kwao, wakiambiwa si boss wenu ametoroka. You see? So wale ndio wanakipitia. So this is the time for you to tell God to make a way. Anytime ya kuambia Mungu sasa vita ni yake, akupeleke na akurudishe, aweze kuokoa wale watu. And it is the time now you should be looking for backups. Sahii sasa mnafaa mkuwe mnatafuta backups, sababu kitu ya kwanza mmejua pale si rahisi, hii vita si rahisi. Na sahii kama mnaweza rudi hapo tu nyinyi mkiwa na Njagi, sasa itakuwa a no-go zone. Sasa pale itakuwa kufa kupona, sababu kitu ya kwanza wale watu watapatwa na machungu ya mliweza kutoroka, na sasa wale watu wataweza kuwakafa pande zote, ndio msitoroke. Try and guess watawafanya. So hapa ni unaenda na security, hapa unahitaji hiyo DCI Njagi, although pale pengine alitulet down, but sitasema alitulet down sababu hiyo kudi si kudi ya kucheza nayo, si kudi la kujifanya that wewe ni jasiri. Pale ni unatulia. Pale ni unatulia, sababu Njagi anaonekana hana hizo tactics different different za kuweza kuwin mind ya wale watu. Sababu hata yule mkubwa wao venye alimuita kando kwenda kumshika hapo, sasa ndipo waliona hapa hawa watu wako na plan, and that why aliweza kuita wale wengine. So mkienda tena kuokoa Chambe na Elvis, msiende sasa mkiwa wawili, tafuteni watu wengine. In fact kama Freddy anaweza kubali akuje na wale wenye wanafanyanga kazi na wao. Kuna yule jamaa walikuwa wanafanya kazi na yeye pia alifanya kazi mzuri sana. So kama anaweza kubali, mshikane mwende pamoja, muokoe tu au vijana, mtaweza. Mm. At least mmeweza kujua now it time kuweka hadi Mungu, kuweka hadi maombi. Njagi anaomba, it Njagi now praying. The same Njagi mwenye tunajua hakuwa anapenda maombi. The same Njagi mwenye tunajua kwenye alikuwa anaishi, lakini Mungu akamuokoa. So wewe na Njagi ni watu wameokolewa mahali mungeweza kuisha, lakini hamukuisha. Lakini hata hapa the same God, Senior Dave, who saved you kwa ile vita ingine ya magaidi, The same God is going to rescue this team and to rescue you. Is going to rescue Elvis. The same God is going to rescue Chambe and even cover you with his blood and even send the security for you. The same God ndiye ameweza tu kukutoa pale katika ile kundi, sababu haikuwa rahisi. Pale ilikuwa nishikwe nisishikwe, wakinishika sawa, chenye watanifanya itoke, lakini uliweza kukimbia mpaka ukaweza kuwashinda mbio. Mungu tu hapo, ni Mungu tu, sababu hao watu ni wengi, hao watu ni wengi na wangeweza kukushika, lakini Mungu akaweza kukuweka mbio ingine yenye hata hakuna mtu mwenye alielewa ilitoka wapi. So Senior Dave, this is not the time to give up. This is not the time to lose hope. This is not the time ya kulala hapo ukisema tunashindwa. This is the time to wake up and fight for your workers, sababu wale watu najua kwenye wako wanateseka, najua wanakipitia. I think we ulienda hapo ukaona Chambe, so wewe ndio unajua ulikuta Chambe katika hali gani, na sasa ile hali yenye ulikuta Chambe nayo ujue pia Elvis atapitia hiyo. So ukikumbuka hivyo, una work hard. Unatafuta watu wengine mwende msaidiane, na sababu Mungu yuko na tunajua Mungu atatenda na tunajua atafanya. Huyo Mungu tu ndiye tunangoja, sababu hapa sasa guys, hapa it God ashuke. Na hatujui ni wangapi hawakuweza kujitokelesha, na hatujui pia wao venye wameachwa kama wataongeza wengine. Mm? Unaona, so pia Senior Dave, tafadhali ujasiri wako saa hii, acha kujifanya that utaweza mkiwa na Jagi. Tafuteni watu wengine mwende na wao, and we hope everything will be good. I love you so much guys, nawapenda sana tena zaidi. Let us meet to the next video. Bye.